Lesos, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi ndio Raila mifupa, Ruto damu, mwenye ambaki hapa Kenya. Mr. Speaker, kutokea jana jioni sijalala Kenya, Mr. Speaker. Sikuwa Kenya, Mr. Speaker, nilikuwa Uganda. Nikiangalia venye mambo inaendelea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niwaambie kitu hapa. Umejua mimi hizi vinawaambianga hapa, nawaambianga mchukue hizi vitu zitawasaidia in future. Na mtakangu kuchukua. Mr. Speaker, juzi tu tumeona election tumefanya hapa nini? Hapa Tanzania. Tumeona ile pasenti yenye ule mama alishinda nayo. Ndio tena tumepea huyu president wa Uganda. Na msisahau, Mr. Speaker, ya kwamba hao watu wote, hao president wa Tanzania na huyu wa Uganda, wote ni marafiki wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumetoka Uganda, nimeingia Kenya asubuhi. 2027 tuko hapa Kenya. Tuko hapa Kenya. Ile result yenye tutawapea, mchukue hiyo na mshukuru. Ile result yenye tutawapea, mkubali mchukue hiyo. Niliona muliletea wa Tanzania shida kwa sababu Wakenya wengine walivuka boda hapa wakaenda maandamano Tanzania. Ule mama naye si wanlege, ule ni tulege, alipiga piga watu huko. Tumezika maiti hapa Kenya, Mr. Speaker, na hatutaki vitu kama hizo. Umeona watu wa Uganda, watu wa Uganda wamecelebrate, mzee amerudi kwa kiti, kwa sababu ule mzee alisema vizuri, mkitaka hii uongozi muendee kwa msitu mahali niliitoa. Kwani Bobi Wine alimeendea msitu? Hajaendea. Kwa hivyo hapo mahali imeenda, hapo ndio tumeshukuru, na 2027 tunakuja Kenya. Ile result yenye tunawapea mchukue hiyo, ile yenye tunawapea mchukue hiyo. Mr. Speaker, kuna mada nimesikia hapa. Umejua hao watu wanakuanga wana ukabila sana. Kuna mtu amekuja hapa, nimeona jamaa mfupi hapa amekuja hapa akasema ati yo Ruto juzi ametusi Wajaluo ati wajinga. Mr. Speaker, hii uongo yao tumezoea. Hapa juzi wametudanganya ati yo Ruto ndiye ameua Raila. Tukawaangalia hivi tukasema, ah, huu Raila si ni uzee tu imemuua. Mr. Speaker, umejua hii Kenya, Mr. Speaker, tumeangalia tu Raila tukajua huu tu ni uzee imeua. Sasa Mr. Speaker, tena wameona hatubai hiyo idea. Tena sasa wamekuja ati yo mmetusiwa ati nyinyi ni wajinga. Mr. Speaker, ukitaka kujua watu wanatupima akili, jiulize swali moja. Hawa wenye hawataki Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia Ruto? Na wenye wanapenda Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia? Hawakupigia Ruto. Kwa hivyo ile adui yenye iko hapa ni Wajaluo kwa serikali, hiyo tu. Sasa hii Wajaluo kama wanazaliwa kwa serikali na Waluya, utaona hao watu wote warudi kwa serikali, uone venye tena gaine mwega inakuwa mwingi hapo. Ni Wajaluo na Waluya tu ndio sumu kwa hii serikali. Sasa hii tukitoka tu hivi, kesho utasikia tu gaine mwega. Na mimi nataka niwaambie, Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto alitusi wenye wanampenga mihadarati. Sisi tunapenga Ruto samaki, wenye wanapenga Ruto moratina na jaba. Ruto aliwatusi wajinga. Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto anatusi Wajaluo wenye wanampea samaki. Huku juu ndiye alitusi wajinga kwa sababu akienda huko anakula jaba na anapewa moratina. Na Ruto ni pastor, archbishop, hatumii hizo vitu. Kwa hivyo akitusiana wajinga ni hao watu ndio alitusi. Mr. Speaker, nimeona mtu amekuja hapa akasema ati yeye anatetea mapolisi. Hajibu polisi walifanya nini, ati walipiga watu wa gambling, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya na saa hiyo anasema anataka kuuza kidney. Mr. Speaker, huna kazi. Unataka kuuza kidney na unatetea mwenye wako payslip. Mimi hii Kenya nilisema siwezi tetea mtu anaitwa polisi. Polisi wa Kenya ndo wanakula bwerere kabisa. Polisi wa Kenya anaajiriwa, ana nini?
Analala na bunduki kwa nyumba.
Anatoka kwa kazi, anawacha, anaretire kama hajawahi enda hata vita moja. Na ukimpigia usiku umwambie afisa majambazi wamenivamia hapa na wako na bunduki, anaanza kuuliza amebeba bunduki aina gani, amepiga ngapi juu, amebeba sijui bunduki gani. Mimi raia najua bunduki aje? Akuji na akisikia tu pombe ashafika. Na hao ndio Ruto amewapea kazi rahisi, wamejengewa mpaka manyumba huku, nyumba ya mawe.
Na akona viatu zenye ziko na chuma juu, akona nini, raincoat, na akona bunduki na akona tear gas, na bado analala kwa nyumba anafunga kufuli na nyumba ndani. Na Wajaluo wanahangaika huku na Waluhya wanalala Kibera kwa nyumba yenye haina mlango, na wako na vitu expensive kwa nyumba. Wenye wanafaa kupewa hizo vitu ni Wajaluo, lakini Wajaluo wamepewa hizo vitu, mapolisi wamepewa hiyo vitu, wanalala nao kwa nyumba ya mawe hapa, Mr. Speaker. Hao ndio watu waoga ya mwisho, Mr. Speaker. Siwezi tetea polisi mimi kwa sababu mimi pia sina kazi. Mr. Speaker, mimi nafurahianga hapa nikiona kijana akikuja kusema vile serikali ya Ruto ni mbaya, lakini naboeka sana nikiona mzee rika ya Ruto, mtu mwenye ndevu yake imewahi vunja wembe, anasimama hapa anasema, unapata mzee